Mambo vipi Mtanzania, na wewe ambaye unatufuatilia kupitia A Digital, lakini pia wewe ambaye unaifuatilia AFM Radio kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama AFM Radio TZ, YouTube pale tunapatikana kama A Digital TZ. Leo bwana, niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye tumepata nafasi ya kupiga naye story. Ameachia wimbo wake, lakini kazi hiyo inapatikana pale mdundo.com. Kama ambavyo nakusisitiza siku zote kwamba ili muziki wako ufike duniani unawahitaji Mdundo, na Mdundo wanajua namna sahihi ya kuufikisha duniani. So tupige naye story mawili matatu, atuambie kwa nini ameamua kufanya kazi na Mdundo, lakini pia ni sahihi kwa muziki wa gospel kusambazwa katika hizi platform ambazo zinaonekana ni za kidunia. Shalom shalom, mtumishi wa Bwana. Weka maiki yako vizuri. Umesema unaitwa Mr. Festo.
Ni Amani Festo.
Mr. Amani Festo.
Naam.
Mr. Amani Festo, kabla sijaenda mbali kukuuliza we ni nani, sijui umetokea wapi na nini, mimi naomba kufahamu nini hasa ambacho kimekuvutia kufanya kazi na Mdundo, kusambaza muziki wako kupitia platform ya Mdundo.
Okay, ni kitu kirahisi tu ambapo ni kwamba wimbo ukishautoa sio kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya watu wengine pia, kwa sababu umeshapata wimbo huo, basi ni vizuri kuanza kushare kwa watu wengine mbalimbali. So mdundo.com ni sehemu ambayo inaweza kusaidia sisi kupeleka kwa watu mbalimbali kwa ajili ya kusikiliza ujumbe ule ambao Mungu ametutumia sisi kuwafikisha watu wengine. Kwa hiyo ni sababu kubwa ndio hiyo, kwamba tuwafikishie watu mbalimbali, kwa sababu pia tumeambiwa nende ulimwenguni kote tueneze Injili. Kwa hiyo mdundo.com ni sehemu ambayo imetusaidia kusambaza Injili hii.
Msanii mwenzenu wa gospel baada ya kusign na platform nyingine ya kusambaza kazi za muziki, maneno yalikuwa mengi kwamba huyu anafanya kazi na watu wa dunia, na akatoka kuwajibu akasema, msijifanye miungu watu, acheni ushamba kuhukumu. Hizi kazi tunazozifanya tunahitaji kufanikiwa. Unadhani alikuwa sahihi kutetea kile ambacho anakiona amekifanya na kuwapinga wale ambao walikuwa wanakosoa kile ambacho amekifanya?
Kitu ambacho yeye amekisema ni kile kitu ambacho anakiona kwake yeye mwenyewe. So ni mtazamo wake ameuona hivyo, lakini pia ni unajua kuna ukishapata maarifa ya kitu fulani halafu mtu mwingine hakijui, unakuwa na uhuru kabisa na uwezo mkubwa sana kuelezea lile jambo ambalo unalifahamu kupitia kile kitu ambacho ume experience, sio? So mwimbaji huyo yeye tayari ameshajua ni kitu gani ambacho anakifanya, na pia amepata urahisi wa kusambaza na kutoa taarifa kwa ajili ya usambazaji wa nyimbo za Injili hizo. Sasa yeye imekuwa ni rahisi kwake kupata hiyo nafasi. So kwangu mimi naweza kusema kwamba kwa maono yake yuko vizuri tu na yuko sahihi, kwa sababu ni moja ya kurahisisha kazi katika kusambaza kazi.
Bana, mimi nashukuru sana. Kabla hatujaachana hapa, kuna mstari gani ambao umetulia pale? Hebu tupe akapela kidogo kwenye ngoma ambayo umeiachia.
Okay, kwenye ngoma yangu mpya inaitwa okay.
Tupe akapela kidogo.
Naanza na Mungu, nimalize na Mungu, kila jambo nalofanya, kila jambo nalofanya. Naanza na Mungu, nimalize na Mungu, kila jambo naloshiriki. Naanza na Mungu.
Bwana yamo bwana, nimesikia.
Asante sana.
Bwana, kuipata ngoma kwa ukubwa na kwa uzuri zaidi, pita pale mdundo.com utaisikiliza na unaweza ukaipakua ili unasikiliza ukiwa offline kwa wale ambao hatui online muda wote. Lakini pale Instagram tunapatikana kama Mdundo Music TZ. Kwenye browser hizi ambazo unaweza ukaingia kule ukasearch kama www.mdundo.com, hapo ndo unaweza ukaipakua nyimbo kwa uzuri kabisa. It's your boy King Kali, mnyama mkali. Let's get it.